Bwana, kama urafiki na undugu ingekuwa sababu ya kusaidiana na kupendana, basi maji yasingehusika kumpika samaki. Ni moja tu ya Kitanzania, dansi la bongo. Tunasema aliyeanza kaanza tu na mkubwa akosei. Karibu sana, jisikie huru kwa sababu hapa ndipo unapata ile burudani kongwe kabisa ya muziki wa dansi, muziki wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Nikwambie tu hujakosea kwa sababu wewe ni Mtanzania, wewe ni Mwafrika, na moja kati ya kitu ambacho kinatupa nguvu ni kuupenda Uafrika. Uafrika unabebwa na nini? Ni tamaduni, na muziki ni nini? Ni moja kati ya kitu ambacho kinatutambulisha vizuri sana ulimwenguni. Karibu na sisi ndio tunafanya hizi kazi. Hatufanyi kama wao, sisi tunafanya kama sisi, kwa sababu tumeamua kuwa sisi na sisi ndio sisi. Karibu sana TBC2 ya kijanja zaidi, tunasema Ujanjani HQ. Tunapatikana vizuri kupitia visimbuzi vya aina mbili, Star Times channel namba 446 kama unatumia dishi, lakini pia mwenye antena ni channel namba 102. Pia vile vile mwenye Continental ni channel namba 10. Huko social media tunasema new media technology, tumejaa vizuri sana kwa sababu ukiandika @TBC2 online unatupata vizuri, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia mzigo wote unaoona hapa unapatikana hashtag TBC2. Unaweka kidogo double colon, unaandika dance la bongo lake utamjua hapo baadaye. Binafsi naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mwana Mokena Bangenge na yeye. Nani ataki? Niko na Delphin. Yes, mambo vipi mzee?
Poa kabisa.
Mimi sitaki hata nikusalimie sana kwa sababu huwaga napenda tule tan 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 kidogo basi. Eh?
Jina langu mimi sijalie, jina langu mimi sijalie, unakokwenda sikujui, unakotoka sikufahamu.
Safi. Delphin.
Ya.
Mimi nimeita kidogo kama Kifaransa. Kuna watu wanataka waelewi. Hebu jitambulishe basi kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Vizuri kabisa unavyojitambulishaga.
Kwa majina mimi naitwa Delphin Mununga.
Na Mzee kijana.
mzee kijana. Ukitaka.
Na mmiliki wa bendi gani? Mbona unaisha njiani bwana?
No, hatuishi njiani, tunaenda taratibu, mbona unakuwa na bendi inaitwa Viva Empire.
Asante. Viva Empire.
Yeah.
Delphin Mununga.
Yeah. Of course sio bendi kubwa sana.
Naam.
Ni bendi ya watu wanne tu.
Kwa nini hivi bendi za kisasa kwanza tuanzie hapo hapo?
Nilijua utashtuka.
Kwa nini watu wanne?
Kwa sababu ni tumekaa ki-international zaidi.
Okay.
Mpiga kinanda anafanya kazi ya watu watatu.
Ndio.
Anapiga na kuimba na kuongeza vitu fulani fulani.
Vionjo.
Aha.
Nimeona kazi inayofanyika ni kubwa.
Alafu mpiga gita naye pia anaimba. Na mimi naimba. Alafu tuna msichana.
Naam. Kwa hiyo yani mzee unavo book kwamba namuomba Delphin na Viva Empire aje, akifika unaweza ukashtuka kidogo kusema hii huduma itaenea kidogo.
Mtu atashtuka, lakini akisikia vitu atakubali.
Naam. Hongera sana.
Asante.
Na kimataifa kweli iko hivyo, hata watu waliofanya muziki Dubai, akina Jimmy Manzaka, akina nani waliniambia hilo swala walivyokuja hapa.
Yeah.
Wakasema kule hatufanyi vitu vingi, ukifika mnakwenda watu wachache kwa sababu ya budget na mambo kama hayo. Kwa hiyo inabidi uwe konki sana ukienda huko.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ukaamua kufanya kama wanavyofanya wao.
No, me sio kama mimi nafanya wale, si vijana wamekuja juzi
Namaanisha wanaofanya kimataifa, simaanishi hao ambao niwataja majina, namaanisha kama wanaofanya nchi nyingine.
Nchi nyingine, kwa sababu unajua nimeanza kuona hivi vitu wakati nilikuwa nasafiri na Kanku Kelly.
Ndio.
Nimekiona kitu kama Japan kule, Malaysia na Thailand. Wenzetu hawana bendi kubwa ya watu 20, 15. Unaweza kukuta watu tatu.
Ndio.
Au watu wawili sometime. Wanapiga muziki umejaa.
Sasa kwenye kucheza vipi?
Kucheza? Mimi kucheza?
Sio wewe tu, si unabidi uimbe, lazima una madancers na nini?
Si lazima.
Au wao watacheza ukiimba wao watacheza.
Unakuja kuwapigia watu wakusikie wao wacheze.
Hii sababu hadi nani hii naikumbuka hii vizuri. Kuna mtu alisema mimi si lazima sana kucheza.
Kwanza kucheza najilazimisha kucheza kwa sababu natakiwa nicheze.
Ndio.
Lakini sijui kucheza sana.
Wewe ni
Mimi kwenye sauti ndio mwenyewe.
Viva la Empire. Kwa nini Viva la Empire? Lakini kumbuka kuna kasiri kidogo hapo.
Naam.
Kulikuwa kuna Viva la Musica.
Sasa nataka kukwambia. Mtu aliyenifanya mimi nianze kupiga muziki ni Papa Wemba.
Naam.
Basi hujadanganya, hujadanganya. Hapo tuko vizuri. Hapo sina swali.
Yaani nilikuwa nampenda Papa Wemba kiasi kwamba nikawa najiuliza kila siku, hivi na mimi naweza nikafika kama huyu mzee?
Ndio.
Nimejitahidi kufanya mazoezi mazoezi mpaka nimefikia.
Sauti inafika. Lakini tunaweza kuwa tunazungumza watu hawatuelewi.
Kwa nini?
Ngoja.
Lazima tuelewe tu.
Bwana, unaweza kuwa unielewe ninavyomaanisha kwamba Viva la Empire ndo Viva la Musica ambayo ilishakuwa imepita. Nikwambie tu kibao kutoka kwake Papa Wemba, sikia hiyo.
Ma chanson préférée, chantée et composée par Papa Wemba. Et je le chante moi, Mzee Kijana. Machozi yangu yote namalizika, mie mintalala na nani, we unaenda. Mie paka ni mawazo wo, wo, mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, unaenda. Kama ile njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, wewe dada, Rwelon, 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 sing that way. Rwelon, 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 sing that way. Machozi yangu yote namalizika, mie mintalala na nani, we unaenda. Mie paka ni mawazo wo, wo, mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, unaenda. Kama ile njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, wewe dada, Rwelon, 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 sing that way. Rwelon, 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 sing that way. Rwelon, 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 sing that way. Woo! Shake the bars. Mie paka ni mawazo wo wo, hakuna ni achango. Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Homie wabo Rwelon, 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 sing that way. Mie wabo Rwelon, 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 sing that way. Homie wabo Rwelon, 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 sing that way. Mie wabo Rwelon, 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 sing that way.
Nadhani sina cha kuzungumza juu ya Viva la Empire, lakini umeona hicho kibao kimeimbwa na Shungu Wembadio Kikumba, Papa Wemba, kipindi hicho sana. Mzee, ulijisikiaje baada ya kupokea taarifa kwamba mzee Shungu Wembadio Kikumba almaarufu kama Papa Wemba basi ameaga dunia?
Naam. Da.
Nililia kiukweli. Nililia kwa sababu kazi zangu nyingi nafanya kutokana na kumuiga sana Papa Wemba.
Naam. Ndio.
Sasa niliposikia amefariki kwa kweli nililia mpaka mke wangu alisikitika, anasema mbona unalia utafikiri baba yako amekumnasa.
Sasa da, ndugu yetu.
No, ni mtu, ni idol wangu yule. Yule ndio alinifanya mimi mpaka
Role model.
nipige muziki.
Safi.
Kwa hiyo nilisikitika sana. Siwezi kuonyesha the way nilivyosikitika, lakini maumivu nayaelewa mwenyewe.
Unaelewa.
Yeah.
Na unajua mimi nikupe pole. Unajua kwa nini nakupa pole?
Naam.
Ni kwa sababu wewe nilivyokusikia siku ya kwanza. Unajua Papa Wemba ana tabia za kuimba, alikuwa na tabia za kuimba Kiswahili sana. Alikuwa kiukweli alikuwa na nyimbo anaweka maneno ya Kiswahili.
Yeah.
Nikahisi labda pengine kuna ngoma yako nilisikia ambayo tulikuwa tumeanza nayo kia kapela. Nikasema labda huyu mzee alishawahi kuacha hichi kitu. Lakini katika searching ndio nikajua kwamba Delphin ni nani. Na nika appreciate sana, ndio maana nikasema jamani leo uje tuzungumze mambo mengi mengi kuhusiana na muziki wako.
Sawa sawa.
Delphin, umekuwa sasa umejikita zaidi kupiga muziki wa mahoteli, muziki wa kisasa na muziki wa kimataifa. Muziki ambao si wa Kiswahili peke yake, si wa Kikongo peke yake, lakini muziki wa dunia. Nini kimekufanya uimbe muziki wa dunia?
Yote tunaweza kusema ni maendeleo, kwa sababu ukibezi sana kwenye kitu kimoja unawafanyia kazi watu, design ya watu moja, lakini ukipanua sana unapokea watu tofauti tofauti.
Naam.
Kwenye mahoteli tunapokea wazungu, tunapokea Wahindi, tunapokea Waarabu. Kwa hiyo lazima wafurahishe.
Naam.
Piga nyimbo ambazo wote watafurahia.
Safi.
Na ndio maana tulivyokuwa tunasafiri, mkipiga Kiswahili sana, mkipiga Kilingala sana, mnawaboa.
Nini?
Tunarudi tena nyumbani tunafanya mazoezi sana kupiga kila aina ya muziki.
Ya muziki.
Mimi nimewahi kuimba mpaka Kichina. Bila kujua naimba kitu gani, lakini wameniandikia kwenye karatasi naimba, niko naimba tu, lakini bila kujua naimba kitu gani. Nimewahi kuimba Kitai, Kithailand bila kujua maneno, lakini lazima wafurahishe watu.
Wamekuandikia.
Na ndio maana tulivyorudi hapa nyumbani nikaona njia ya kuingia ni hapa.
Ukaingia hapo.
Lazima upige vitu unawafurahisha.
Sasa mimi nataka nizungumzia kwenye mahoteli. Umesema mahoteli mnaimbia wazungu, wa China, wa Thailand, sijui wa wapi. Ni mataifa mengi sana mnaoimbia.
Naam.
Na ikumbukwe wakati anaingia tu madarakani mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya Royal Tour.
Naam.
Alienda kututangaza kimataifa. Akazunguka nchi nyingi sana, ikiwemo Marekani pia.
Yeah.
Huko ndo wakaenda kuzindua nini hiyo filamu yake na ikafanya vizuri sana. Imeleta impact kubwa sana kwa wazungu, watu wengine kuja hapa. Hiyo nyie kwenu kama wanamuziki imewaboost kwa kiwango gani?
Imetuboost kwa sababu kwanza ametuonyesha njia.
Naam.
Siwezi kuzungumzia sisi wanamuziki tu.
Naam.
Especially ma actors wa filamu hapa kwetu Tanzania.
Wa filamu ndio.
Wameona kitu na wameona mwanya, wanaanza kuona matunda yake.
Naam.
Ndio maana unakuta kuna kipindi niliona wacheza filamu walitoka walienda nje kwenda kujifunza vitu fulani.
Naam.
Na wamerudi. Ukiangalia vizuri movies za siku hizi zinakuwa tofauti kabisa na za zamani.
Naam. Japo sasa hivi wamebase sana kwenye tamthilia, lakini zimebadilika kabisa.
Tamthilia Zimebadilika, sio kama mwanzo.
Naam.
Wamejifunza vitu vingi kutokana na Royal Tour ile.
Naam.
Inasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo tuseme mama aliupiga mwingi hapo.
Zaidi ya mwingi.
Eti eh? Alifanya
Zaidi ya mwingi kwa sababu kwa mheshimiwa kama yule.
Naam.
Amerisk kufanya kitu hakujua kama kitachukua level ipi.
Naam.
Lakini mpaka sasa hivi inazungumzwa dunia nzima. Na wale walikuwa hawajui Tanzania ni wapi, wanafahamu sasa Tanzania ni sehemu fulani, Kilimanjaro iko sehemu fulani, Mikumi iko sehemu fulani.
Naam.
Yaani ni imetuchukua, yani imetubeba, imetuboost kweli.
Mimi naungana na wewe na nasema tu kwamba hii tutumie kama fursa sasa, kwa sababu kama mama aliamua kufanya movie hiyo kutangaza tu ya vivutio vyetu pamoja na nchi yetu, lakini sisi pia tunaweza kumbe tukafanya. Hata kama wameshatangaziwa huko wa China wanakuja Tanzania, wanakuja lazima wanakuja kwenye mahoteli.
Yeah.
Wakifika kwenye mahoteli sisi tunawaimbia muziki. Pia na wenyewe wanatoka na cha kwetu wanaenda nacho kwao.
Kabisa.
Mimi niseme tu kwamba mambo ni mengi kufanya duniani, na nikupongeze kwa kuchagua kuimba mahotelini, kwa sababu sio kila mtu atapiga kwenye mabaa, sio kila mtu atapiga kwenye maonyesho mengine.
Yeah.
Kila mtu atafute sehemu yake nzuri ambayo anafanya. Una amani kufanya kazi sehemu kama hizo unazozifanya?
Of course na amani kweli, kwa sababu hakuna mtu wa kuleta vurugu kwanza.
Na, yeah.
Unakuta watu wamekaa kwenye viti, mtu amekuja na familia yake, mtu amekuja na mpenzi wake, wamekaa, hakuna vurugu.
Ndio. Naam.
Na enjoy, alafu tunafanya muda mfupi.
Mnapata muda wa kupumzika.
Sio ile kupiga piga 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 mpaka jasho yani inakuwa kidogo.
Lakini pia mzee wangu, kuna kitu wanasema kwamba muziki huwa kuimba huku pembeni pembeni au hoteli, kama hoteli una hela sana.
Well, ni hela, sio hela ile ya kutisha sana. Ni hela inatukidhi.
Ndio,
Usitaki kupata hela nyingi sana kwa sababu hazitakusaidia.
Utashindwa hata kufanya kazi sasa.
Utashindwa kufanya kazi, lakini pesa ambazo zinakuruhusu wewe kula, kulipia watoto shule, inatosha.
Naam. Naam. Moja kati ya vitu ambavyo nilitegemea nikikuona tu nitakuuliza ni kwamba iva yako
Malizia nakusikiliza.
naona umezingatia sana brand, na ukiangalia wanamuziki wengi sasa huwa wanajisahau kwamba wanahisi kama wao ni watu wa kawaida. Wewe nini ambacho kinakumotivate? Sijawahi kukuona mara nyingi sana, ila kila nikikuona mpaka wanahisi mzee anajipanga nini ndio mimi namuona.
No, mimi nimebahatika kwa karibu na wazee.
Naam.
Mfano kama marehemu Kasheba, Mzee Kiki, Mzee Baziano, Mzee Kasongo, Mzee Kabeya Bado, hata bosi wangu Kanku Kelly.
Ndio.
Ni watu ambao wanajipenda.
Naam.
Sasa huwezi kufanya kazi na mtu ambaye unamwona yuko msafi alafu unaleta lazima nao ujifunze vitu fulani fulani.
Alafu kweli lazima ubishe, ukiona mvaa nyeusi unavaa nyeupe.
Uwe kama wewe pale sidhani kama hujapendeza. Kwanza umevaa kitu Gucci ni bei ya ghali sana. Nikiangalia chini ndio tusiseme.
Naam.
Kwa hiyo mtu unajipa heshima kutokana na vile unajiweka wewe.
Sawa.
Naweza nikawa sina hela sana mfukoni, lakini at least kama nimekosa hela nipata hata shati nzuri nipendeze.
Naam. Basi upendeze. Safi.
Hata nikipita barabarani mtu hawezi kujua kama mimi sina hela au kama nimelala na njaa.
Watu waseme ndio. Naam.
Atasema jamaa huyu anaweza kuwa na milioni kama ngapi mfukoni, wakati hamna kitu.
Kazi hifadhi. Sawa.
Ni kujiweka tu sawafu, especially mwanamuziki lazima uonekane, muonekano wako uwe mzuri. Usije kusimama mbele za watu, wapenzi wako wamevaa vizuri, wewe umekuja na kanda mbili na kaptula, kwa kweli inakuwa sio sahihi.
Unawezaje kutunza sauti yako?
Sauti ni discipline.
Naam.
Kutunza sauti, watu wanafikiri kula mayai, sijui kwenda baharini kupiga kelele, no.
Naam.
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uangalie ni aina gani ya vyakula unakula, visiwe na mafuta sana, usile pilipili sana.
Nakula. Naam.
Alafu
Ndugu yangu Mlokozi hapo hawezi.
kitu kingine muhimu, unatakiwa upumzike sana, yaani upumzike masaa ya kutosha.
Ndio.
Kuna waimbaji, siseme wote, wapo baadhi ya waimbaji anataka aimbe sauti ambayo sio ya kwake. Kila binadamu duniani ana sauti yake ya kuweza kuimba. Sasa kama sauti yako Mungu anakupangia sauti yako ni iko kwenye level fulani, wewe unataka kuimba kama Michael Jackson, unataka kuimba kama Lionel Richie, huwezi ku survive.
Okay.
Sauti itakatika. Angalia, nitakupa mfano, sauti ya Koffi, sauti ya Mzee Ngurumo marehemu ni sauti ya kawaida tu.
Ndio. Naam, yeah. Ndio. Ambaye kama tunaongea.
Kama anaongea ni sauti ambayo akiimba unapata kabisa sauti original, sio ile ya kulazimisha, ni sauti yake original.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu ukitumia nguvu sana unaua sauti, huwezi kufika kama Mzee Kiki, huwezi kufika kama Mzee Ngurumo.
Mimi naitwa Golden bwana journalist Asolo Sankara, kama nilivyokuambia mwanzo. Nikwambie tunachokisikia hapa pia unaweza kushare na mimi kupitia namba ya simu ya kwangu mimi, basi ukaandika maoni yako utayaona yanapita hapo chini, lakini pia uzuri unaweza ukatoa maoni yoyote ambayo unataka tuyafanyie kazi kupitia kipindi chetu. Ni 0718 444 301. Kwa mara ya mwisho 0718 444 301. Tuandikie hapo message za kawaida kabisa, tuma tuenjoy pamoja hichi ambacho tunakifanya. Lakini kikubwa ni kusisitizie na nikwambie sisi tumekuja kufanya muziki. Tumezungumza na Bwana Delphin hapa masuala ya muziki, sauti na vitu vingine kama hivyo. Hatuzungumzi tu, tunaonyesha kwa vitendo. Unataka kujua? Hebu tazama hii.
A la mujer Aisha.
Comme si je n'existe pas. Elle est passée à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. Je dis Aïcha, prends tout est pour toi. Voici le père des bijoux, aussi autour de ton cou. Les fruits bien mûrs au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes, j'irai autant souffle nous mène. Dans le pays d'ivoire et de benne, je prendrai les rayons du soleil pour éclairer tes yeux de rêve. Oh Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Aïcha, Aïcha, réponds-moi. J'irai autant souffle nous mène. Dans le pays d'ivoire et de benne, je prendrai les rayons du soleil pour éclairer tes yeux de rêve. Oh Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Et la plus garde de tes présents. Moi, je vaux mieux que tout ça. De droit son, de droit mémoire. Je vous le même droit que toi. Et de rester pour chaque jour. Moi, je ne veux que de l'amour. Comme si je n'existe pas. Et le passé à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. Je dis Aïcha, prends tout est pour toi. Oh Aïcha, Aïcha, écoute-moi. La mujer, Aïcha, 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 écoute-moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Aïcha, Aïcha, réponds-moi. Ah, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Aïcha, Aïcha, no me quema. Aïcha, Aïcha, Aïcha kawiyuma. Aïcha, Aïcha, Aïcha bulbe pahima. Aïcha, Aïcha.
Hivi mzee, ulienda darasani ukafundishwa muziki?
Sitaki niwe muongo.
Naam.
Mimi sauti iko Mimi sikwenda shule kiukweli.
kwenye damu.
Sikwenda shule, mimi nimeanza kuimba nikiwa kanisani.
Ah, okay. Na watu wengi sana wanaanzia kanisani.
No, sio watu wengi. Kuna watu wengine wanaanzia kanisani lakini hawakufika malengo.
Okay, ndio.
Mimi nimeanza kanisani nilipogundua kwamba naweza. Ndio maana nikapata mwalimu kanisani.
Naam.
Akawa ananirekebisha vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa naimba tu na payuka payuka tu.
Okay.
Kawaida.
Akasema wewe fanya hivi, nenda hivi.
Ananielekeza hapa hapana kufanya hivi, the way unatakiwa uchunge pumzi.
Naam.
Ukitaka kupaa unapanda vipi, ukitaka kuteremka uteremke vipi. Na ndio maana mpaka leo niko hivi.
Ah. Bwana. Kwa hiyo kanisani umehudumu kwa muda kidogo.
Sikudumu.
Yaani Ulihudumu, na maanisha ni ulifanya kwa muda kidogo.
Ya, nilifanya kwa muda lakini nimeacha muda ambao kuna mtu alikuja kutuchukua kanisani akatutoa nje kidogo. Tumeonja kidogo.
Juruku kidogo.
Nilivyoonja hicho kitu nikasema hapa sio pa kubaki, acha niende huko.
Ni Kongo maeneo gani unatoka?
Mimi natoka Lubumbashi.
Lubumbashi. Lubumbashi unaongea kidogo Kiswahili kumbe.
Lakini kibovu.
Maana ukienda sasa hivi Lubumbashi mzee wangu wewe ndo teacher.
Sasa hivi watu wanaanza wanajitahidi kwa sababu madereva na wafanyabiashara Na watu wengine wameoa Wakongo na Wakongo wengine wameoa wa Tanzania, kwa hiyo ule uwiano kidogo watu wanaanza kujaribu kuongea Kiswahili chao.
Wanaenda na kurudi. Ndio. Kidogo Kiswahili. Na mimi naipenda nchi yangu. Kwa hiyo tuungane pamoja kuipenda nchi yetu.
Vibaya mno. Naipenda Tanzania kwa sababu moja, lazima niseme, naomba niruhusu.
Bwana Naam.
Watu wanapozungumza Tanzania kuna amani, ni amani ya kweli.
Naam.
Siwezi kupita barabarani leo hii mtu anasimama ananiambia wewe ni Mkongo. Never. Yaani hakuna mtu ananifuatilia kujua Ukongo wangu. Mimi napita naongea Kiswahili, hata kama nikikosea watu hawajali, hawataki kujadili kuhusu mimi. Nimeoa Mtanzania na nina watoto Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo Kongo nikienda naonekana mgeni. Mpaka naanza kuhisi mbona nimechelewa sana, acha nirudi kwangu.
Nani alikushika mkono kutoka Kongo na kukuleta Tanzania?
Hakuna mtu alinishika mkono, ila kuna mtu alikuja kunipropose nije Tanzania.
Okay. Naam.
Ni marehemu Kasheba.
Okay. Ndala Kasheba.
Ndala Kasheba. Ndio tukaanzisha bendi inaitwa Zaita Muzika.
Zaita Muzika.
Iliitwa Zaita Muzika kwa sababu ilikuwa ni mchanganyiko wa Zaire na Tanzania.
Naam. Zaire.
Wanamuziki wa Zaire enzi hizo na wa Tanzania. Ndio maana ilikuwa inaitwa Zaita Muzika.
Sasa Zaita Muzika. Ilikuwaje sasa kwa nini wakuchague wewe? Na Kongo kuna watu wengi wanaimba.
No, alifika, kuna watu walifanyiwa interview, sauti aliyokuwa anaitaka yeye.
Interview, okay? Okay.
Alifikia kwangu anasema ndio sauti nayoitaka nini.
Naam.
Kwa hiyo tukaongea, nikamwambia nenda kuonana na mzee. Ameenda kuonana na mzee wangu na mama.
Ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Nilikuwa sijui na 20 na ngapi sijui, nilikuwa mdogo bado. Kaongea na wazee, mama na baba. Babangu alipinga, ila mama alikubali.
Okay. Mzee Mununga mwenyewe akasema hapana, usinitanie Ndala Kasheba.
Marehemu apumzike kwa amani.
Naam.
Aligoma, baadaye mdogo wake akaja akaingilia kati, ndio akaruhusu mimi nika. Kasheba alivyoona kuna kwa akaondoka zake.
Msukosuko. Ndio.
Ila aliniachia hela, anasema
Okay. Ikitokea mambo yamekaa, yametulia.
wewe njoo.
Njoo.
Kwa hiyo nilibaki mwenyewe nimepiga nani domo kwa mzee. Baba yetu mdogo alirudi akafika anamwambia umwache mtoto kama anataka kufanya muziki umwache aondoke. Sasa mzee wasiwasi wake ilikuwa ni unaenda Tanzania utafikia kwa nani?
Utafikia kwa nani? Utaishije?
Utaishije? Kwa hiyo ilikuwa na wasiwasi kidogo. Nimekuja kutaka kuingia Zambia wakanigomea.
Oh.
Sasa wewe bado kijana huwezi kuvuka peke yako. Lazima uwe na mtu. Nikaamua kugeuza kuzunguka Kalemi kule kwenda kutokea Kigoma.
Kigoma. Hela ilikuwa ya kutosha aliyokupa?
Kasheba niacha hela kiasi.
Ilikuwa inatosha kuzunguka mizunguko.
Ilitosha. Afu nilikuta kijana mmoja tulisafiri naye alikuwa na matatizo ya hela.
Okay.
Nikamwazima hela.
Naam.
Akasema tukifika nyumbani ikabidi tuingie Burundi.
Ndio. Burundi nitakurudisha.
Kufika Burundi nimekaa nyumbani kwao kama siku 5.
Naam.
Akafanya biashara zake akanirudishia, afu akaniongezea na hela zingine extra.
Okay, ndio kaondoka.
Ndio nikaondoka nifika Kigoma nikaingia. Ndio nimefika Dar es Salaam bado yani sielewi, niko naangalia na shanga shanga. Kwa hiyo nikachukua taxi nikamwambia taxi driver na nipeleke kwa Kasheba. Alikuwa ni mtu famous ya sana tu, akanipeleka hapa kwa Kasheba.
Kipindi hicho ni maarufu
Ndio nimefika hapa akanichukua nipeleka guest, nimelala, baadaye akanitafutia chumba. Ndio tukaanza bendi.
Zaita Muzika.
Hadi alikuja kunichukua mtu mmoja anaitwa Kanku Kelly.
Kanku Ken.
Ya, ndio nimehama hiyo bendi.
Benda, okay.
Baada ya miaka kwa amani, lakini nilimwambia mzee acha nikatafute maisha.
Lakini mliachana kwa amani na mzee Kasheba. Okay.
Nilikuwa sijawahi tulisafiri na Kasheba mara moja tu tukaenda Italy, Malta, afu tukarudi baada ya miezi kama 9 nafikiri.
Naam. Okay.
Kanku akanichukua nilivyosikia anaenda Japan, na mimi ilikuwa ni ndoto.
Ndoto yako kwenda Japan.
Mimi nasema acha tu niondoke. Nikamwambia mzee samahani. Alisikitika na nyasa, kwa kuwa ni maisha unaenda utafuta we ruksa.
Nenda tu mzee Delphi. Ni kwamba tunazungumzia hii generation ya muziki wa dansi ya sasa. Mbona Ulaya hatuendi?
Okay. Wataenda tu. Mimi naamini wataenda.
Ehe.
Lakini Wanatakiwa wafanye kazi sana.
Naam. Kule wanataka nini?
Muziki mzuri.
Tunaweza kupata muziki mzuri sasa hivi?
Tutapata. Wapo vijana wanapika muziki isipokuwa bado hawajajielewa.
Bado?
Hawajajielewa bado. Wakijielewa wanachokifanya watasafiri tu. Alafu na utafanyaje mpaka usafiri?
Naam.
Usikae nyumbani tu lazima kwa sababu unafahamu muziki utasafiri.
Nitasafiri, yeah.
Mipango.
Mipango. Bwana, pata hiyo ngoma kutoka kwake Delphin.
Mokili ebongani suka. Huka koseka te nazomeka. Sirene ya polise ekumbaka na prison ya corbillard ekokumbanga na lilita. Épargne nga zu esalaka nga neti drogue yeyeyeye. Balèvre na yo elakaki matama na nga ano 15 jours balame ekovisite yango présence na yo beton avi na vi na ngai esengo eleka kasi susi emekoleka te. Marianne soki otiki ngai ye chagrin malheur yokobanza moto alali nzoka we na ye. Maria Mandala soki otiki ngai ye chagrin malheur yokobanza moto alali nzoka we na ye. Le monde, oh, le monde est trop matata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Marianne, Maria Mandala, yokanga bebe na yo Eric Mandala. Avant toi je n'avais jamais connu Sapiron. Amour est vrai romantique l'inégalable. Marianne, soki otiki ngai ye chagrin malheur ngo yokobanza moto alali nzoka we na ye. Motema demer bolingo ezwi matata susi na kati ekomi kuluna katakata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Marianne, Maria Mandala, yokanga bebe na yo Eric Mandala. Avant toi je n'avais jamais connu Sapiron. Amour est vrai romantique l'inégalable. Marianne soki otiki ngai ye chagrin malheur yokobanza moto alali nzoka we na ye. Marianne Rumba. Le monde, oh, le monde est trop matata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Adamu, Adamu mpe na Eva e présence ya nyoka na elanga se matata. O moto asala le serpent eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Marianne, Maria Mandala, yokanga bebe na yo Eric Mandala. Avant toi je n'avais jamais connu Sapiron. Amour est vrai romantique l'inégalable. Marianne soki otiki ngai ye Chagrin malheur ngo yokobanza moto alali nzoka we na ye. Maria Mandala soki otiki ngai ye, chagrin malheur ngo yokobanza moto alali nzoka we na ye. Le monde, oh, le monde est trop matata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Mariane soki otiki ngai ye, chagrin malheur. Vinangele mbe koti yale, bajemeleki koti yale. Yokobanza moto alali nzoka we na ye. Maria Mandala soki otiki ngai ye, chagrin malheur. Yokobanza moto alali nzoka we na ye. Le monde, oh, le monde est trop matata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata.
Sijaona hata umekuja na kagitaa kidogo au kinanda. Wewe ugusi hivyo vitu?
Mimi siguse, mimi nagusa tumba.
Tumba, ah, okay.
Ingekuwepo tumba hapa ningegusa.
Ah, okay.
Gita, napiga gita lakini sio kupiga kwa kuweza kupiga mbele ya umati.
Ah, okay.
Napiga gita kwa ajili ya kutunga nyimbo.
Ah, kwa hiyo unavyotunga nyimbo zako unatembea na gita kidogo.
Ya, napiga naelewa.
Ah, okay.
Najua kupiga gita, sio kupiga sana. Najua kwa kupewa, kwa kupata rhythm.
Ah, kupata no, Uarrange vitu vyako.
Ni arrange. Yeah.
Ah, umesema ukwenda darasani kabisa kusomea muziki. Labda ulienda kusomea vitu vingine.
Nimesoma shule ya kawaida. Nimesoma shule ya kawaida tu.
Kutoka nje ya muziki ulishawahi kusoma kitu kingine, labda ukufanya kitu kingine?
Niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni.
Naam. Ndio.
Lakini still bado roho yangu iliniambia hapa sio mahala pako.
Rudi.
Nimeacha, nimejaribu kuwa mfanyabiashara.
Bado.
Nauzauza vitu mbalimbali lakini Roho yangu inaniambia hapa sipo.
roho yako.
Nimejaribu kufungua baa.
Ndio, bado.
Nimefanya baa ile kila siku kelele tu na wateja, kelele na wafanyakazi, mara mnanibia. Nikaona niliporudi kwenye muziki nikaona hapa ndio penyewe.
muziki,
Na nilimwahidi mamangu, sasa mimi muziki haitaishi hapa.
Nitakuja kufanya kitu kikubwa.
Mimi nitaenda mbali zaidi. Kwanza mimi nitahama nchi hii. Nilikuwa naongea kama utani.
Utani na mama mnazungumza.
Mama mzazi unaona kama nimechanganyikiwa labda.
Naam. Huyu anasema anahama nchi anaenda wapi?
Na kitu cha kwanza nilimwambia mamangu, mimi nasema nikiondoka Kongo, sehemu nataka kwenda ya kwanza ni Tanzania.
Okay.
Nilikuwa nasema ni lini mimi nitafanya kipindi TBC.
Leo hatimaye.
Leo nimepata, aliniombea ni nani mtangazaji Masud.
Ndio.
Aliniombea kwa Chacha.
Chacha. Naam.
Lakini ilifikia wakati wa msiba wa Mheshimiwa Magufuli.
Okay. Aliyepita ndio.
Kwa hiyo Chacha akawa yuko busy, lakini niliongea naye sana sana tu.
Busy, sasa. Kasema na lazima niende TBC.
Tukapanga lakini haikuwa.
Karibu TBC2.
Sasa angalia leo maombi yangu kwa Mungu nimepata leo, niko hapa.
Karibu sana, tuko vizuri na kitu kikubwa ambacho mimi nasema kwako ni moja kati ya watu ambao umebarikiwa kipaji kikubwa sana. Sasa basi kuna kasumba yetu Afrika kwamba mtu anakufa na utajiri wake. Mtu anakufa na kile anachoamini.
Yeah.
Mimi huwa napenda kuwasisitizia sana wasanii ambao hasa wanamuziki ambao nafanya nao mahojiano ni kwamba wakatengeneze basi akina Delfeo wengine waje na wenyewe waje kukava nafasi.
Yep.
Ukiwa Japani, Tanzania basi abaki mwingine aimbe.
Sawa sawa.
Ukiwa Japani, Kongo abaki mwingine aimbe. Ukiwa Tanzania, mwingine aende mpaka hata Zambia. Hii kwako umeiandaaje kuwaje kuacha kalama yako? Una mwanao kwanza hata mmoja anaimba?
Mwanangu hataki kabisa kusikiza masuala ya muziki.
Ni uamuzi wake na lazima tumheshimu.
Well, unajua ndio maana nakuja. Unajua kipaji kiko ndani.
Naam.
Usitaki kumlazimisha mtu kitu ambacho hana idea nacho, hana mapenzi nacho.
Naam.
Wewe umlazimisha eti kwa sababu mimi ni mwimbaji lazima ni no.
Mwimbaji.
Naweza kuachia urithi mtu mwingine, hata sio mwanangu, mtu wa kawaida tu.
Naam. Yeah.
Nimekaa na vijana wengi sana hapa, nimejaribu kuwa train. Wengine siwezi kuwataja majina yao hapa, wameshafikia level fulani.
Level kubwa ndio.
Nashukuru kwa sababu wamepitia mikononi mwangu, leo wanaimba vizuri, wanaweza kusimama wao kama wao.
Naam.
Kwa hiyo wapo.
Kwa hiyo furaha yako kuwaona tu, lakini hata hutaki kuwataja.
Nikiwaona wanaimba, sitaki nikimtaja itakuwa haipendezi, nitakuwa
Hata mmoja.
Hiyo ni ndio mimi nilivyo.
Juzi kati hapa nikaona unafanya maonyesho pamoja na Banana Zorro.
Yeah, exactly.
Na ilikuwaje? Kwa nini Banana Zorro asiwe mtu mwingine, asiwe Chazibaba, asiwe nani, asiwe nani?
Banana nilimuhitaji na yeye akanihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo tukakopa.
Ikawa win-win situation.
Lakini kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda hawakuchukulii na value kubwa.
Ah, okay.
Lazima utarudi hatua nyuma. Banana, nimeenda kwa Banana muda ambao sina kazi.
Naam. Ah, okay.
Umeelewa? Na yeye akasema, mzee, unajua mimi nilikuwa nakutafuta kipindi kirefu sana, lakini nilikuwa najiuliza huyu mzee nitamulipa pesa kiasi gani?
Ili afanye kazi.
Nikamwambia no. Unilipe unavyojua wewe.
Sawa sawa.
Wewe sijua mwenye bendi. Wewe nilipe unavyojua wewe, mimi sina tatizo. Mimi nataka nipate kuonekana.
Naam.
Ile mnaita nini?
Exposure.
Exposure, exactly. Kwa hiyo ulivyosema kwa nini Banana, kwa sababu alini accept.
Okay.
Na mimi
ukasema hii ndio sehemu yangu. Sasa mimi niseme, manake unafanya maonyesho na Banana, lakini kuna muda unafanya maonyesho ya kwako peke yako.
Yep.
Hiyo ni jambo zuri, manake unapiga ndege wawili kwa safi.
Mfano sasa hivi Banana ana kazi anapiga.
Naam.
Banana ana jina kubwa.
Naam.
Ana kazi sehemu anaitwa sehemu nyingi. Kuna sehemu nyingine anaitwa anaenda kupigia wazee, watu wazima.
Yeah.
Hapo ndio ananihitaji zaidi.
Zaidi anakuambia sasa mzee hapo tuungane hapa.
Hapa mzee lazima uwepo, Hata kama nikiwa na shughuli sehemu nyingine, ambia mzee tafadhali naomba tuende sambamba.
Kuna nyimbo gani ya zamani ambayo wewe unaimba unaamini hakuna mtu mwingine anaweza kuimba?
No, watu kila mtu Hata wapo wanaweza wakaimba, sema wengi wanaona kuimba nyimbo za zamani ni kama vile wamejizeesha.
labda waimbaji walishakufa.
Umeelewa? Hivi sasa ni wachache sana wanaimba nyimbo za zamani. Hawa vijana huwezi kumwambia kuimbia nyimbo za zamani akaimba. Atataka labda aibadilishe aimbe kisasa.
kidogo, Sasa mimi nataka ni yani bado njoo kwenye mawazo yangu kidogo. Nataka utupe kitu cha zamani ambacho kiko kwenye uhalisia wa zamani kidogo tu, ambacho si ni nadra kukisikia.
Ah, okay. Kitoko etondi yo nzoto maze namona moto nini nameka na yo te o motema na ngai mokangami motambo na yo bapekisa batikala na soni ye elongi nzoka esangisa bacharme maze yoleka nzela bato banso bakobaluka.
Ah, mzee wangu unaimba sana.
Huyo Ni Tabu Ley Rochereau anaitwa.
Ningekuwa naweza hata kidogo. Yaani ningekuwa naweza kidogo kuimba ningefanya makubwa sana.
Lakini una sauti lakini.
Ningekuwa napiga Sasa hii sauti inabidi ni kama ngurumo.
No, we set to the way ilivyo, usilazimishe.
Nisitaki kuimba vile vitu ambavyo.
Aha, wewe we set sauti original yako.
Ipo siku mzee nitakuhitaji kidogo nifanye training, watu watanitambua. Na ahidi jamani, mbele ya kamera watu watajua.
Usije ukatambua wewe.
Sasa umeimba kipande cha Tabu Ley, ni moja kati ya watu ambao wamefanya maajabu makubwa sana kwenye muziki. Alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Melody, alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Peggy Tabu wako Belgium, lakini pia na mtoto mmoja anaitwa Yosufa. Wanafanya vizuri sana kwenye muziki huko.
Yeah.
Na wanachukua mpaka matuzo. Wameweza yani generation inaenda vizuri. Mkewe alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ni mwanamuziki.
Mke wake wa kwanza alikuwa anaita Tete.
Wa pili?
Wa pili ni Mbilia Bel.
Mbilia Bel. Na hivi Mbilia Bel Si yupo?
ambaye ndio alizaa na mtoto. Yupo bado.
Ndo Melody?
Melody.
Yeah.
Yule mtoto.
Melody yuko wapi?
Yuko Marekani kama sijakosea. Sijui, lakini alikuwa anaishi sana Marekani.
Na alikuwa ni msanii pia.
Anaimba.
Yaani unajua kuna vizazi wanasema ni vizazi visivyoweza kurudi. Hivi ni kweli Hatuwezi kupata mtu kama Tabu Ley tukisearch search.
Mimi moja. Wapo watu wanaimba kunizidi hata mimi, wapo wanaimba.
Wapo eh? Naam.
Sema tu unajua generation hii tunayo, wana teknolojia yao ni tofauti na sisi.
Zinabadilika, yeah. Ndio.
Wao ni wamekaa ki techno.
Yeah, zaidi analog.
Sisi bado analog. Kwa hiyo
Nyinyi mlizaliwa kabla ya kompyuta.
kabla ya kompyuta, kwa hiyo tulikuwa hatuelewi kitu chochote. Kwa hiyo vijana kumrudisha, yani itabidi ufanye kazi ya ziada.
Mpaka kazi kubwa. Lakini wazee walikuwa wanafanya kazi. Mimi na wakina Fan Fan, sijui wakina wazee wengi tu. Yani walikuwa wanaimba, yani wanasisimua. Yani umeona ulivyoimba hapo? Yani ni kwamba kuna sijui walikuwa wanawezaje kuwa na mapigo mazuri yakalandana na wanachokiimba.
Ya mapigo,
Licha ya teknolojia ya kipindi hicho haikuwa kama teknolojia sasa.
unajua tatizo, I mean sio tatizo, ni watu zamani, tuseme tuzungumzie bendi za zamani.
Naam.
Huwezi kukuta mtu mmoja ukatengeneza wimbo peke yako.
Okay.
Hiyo ni miujiza. Zamani watu wote kwa ujumla wanashiriki, mpiga gita, waimbaji wanatengeneza kitu kwa pamoja.
Naam. Ndio.
Hapa inatakiwa tufanye moja, hapa tufanye hivi, hapa tuweke hapa, tuteremke hivi, tupande hivi. Sasa hivi unakuta beat imeshatengenezwa kwenye kompyuta.
Iko studio tayari imesha.
Hujapoteza muda, hakuna energy yoyote.
Ni usiku mmoja tu, Erasto mashine alo uko wapi?
Hata sio siku moja, ni masaa kadhaa.
Kadhaa.
Unaimba, anakurekebisha. Kama unaimba uko nje ya key, kompyuta inakurekebisha, inakuwa sehemu nzuri, muziki unapiga.
Chini, yeah. Inakupandisha, inakuadjust.
Ndio maana wanisamee sana vijana, lazima tuzungumze ukweli kusudi mbeleni turekebishe.
Naam. Sawa sawa.
Wengi wao ni vigumu sana kupiga live
Okay. Kwa sababu ya kusaidiwa sana na kompyuta.
na kompyuta. Ni wachache sana, sidhani kama wanapita 5.
Tutibu hilo swala.
Tutalitibu kama wenyewe watakubali.
Wafanyaje?
Kama wanakubali unawapa ushauri, lakini kama wamekataa, wanasema mimi hapa nimeshafikia, njoo hapa, huwezi kumbadilisha.
Tip. Lakini hujaniuliza hata swali moja kweli, au kwa sababu wewe sio mtangazaji?
Sasa unataka kunipa mtihani bwana?
Niulize lolote, unataka chochote unataka kujua kutoka kwangu.
Mimi nitakuuliza nini? Utangazaji ni utangazaji.
Mimi nimekuuliza maswali mengi sana, maswali zaidi ya 35.
Sasa utangazaji sio mchezo.
Kwa hiyo huna swali. Haya basi.
Ni kama mtu anapita barabarani unamwita sasa njoo shika microphone ongea. Utamwona mtu anaanza kutesa, sasa nitakuuliza swali gani?
Haya basi niambie chochote.
Nimefurahishwa sana na kitendo cha kuacha wanamuziki wote hapa Dar es Salaam ukanichagua mimi.
Naam. Asante. Mimi nakubali na napokea, lakini pia nikushukuru sana kwa muda wako ukaja, na hivi ndivyo tunatakiwa kufanya, na hapa ni kwako. Karibu anytime ukiwa na project yako mpya, ukiwa una safari basi unaenda Ulaya, unaenda wapi, njoo aga. Sema bwana, mimi naenda zangu Ulaya, nataka nikafanye hichi ninachotaka kufanya. Tunakupa unafanya hata kwa dakika 10.
Nashukuru.
Unawaonyesha Watanzania unaenda kufanya nini huko, unaenda kutuwakilisha vipi.
Nashukuru sana.
Na uzuri umesema unaenda kuwakilisha nchi yako ya Tanzania, na umependa kuwa Mtanzania na una amani kuwa Mtanzania. E bwana, hata wewe unayetazama TBC2 muda huu, hii ni Dance la Bongo, tunaelekea ukingoni kwa sababu sisi muda tu, lakini tunasema ni swala la muda kwa sababu tunaenda kufanya makubwa kwenye tasnia kila siku, kila wakati. Wewe ukitune tu TBC2 ya kijanja zaidi unapata yale yote mema mazuri ya kuhusiana na burudani. Nikwambie tu tunapatikana vizuri sana kupitia channel namba 446 Star Times kama una dish, lakini pia channel namba 102 kama unatumia antenna. Uzuri Continental ni channel namba 10. Instagram pamoja na Facebook @TBC2 online. YouTube mzigo wote unakuwepo, hashtag TBC2 double colon dance la bongo. Ukitaka kuzungumza chochote ukasikilizwa na mimi, maoni yako yakafika mubashara kabisa hapo, unaandika tu kwenye namba ya simu 0718 444 301, ujumbe unanifikia mimi. Nikwambie tu hujakosea kutuchagua. Sisi ndo sisi, ndo maana tunafanya kama sisi, hatufanyi kama wao, ndo maana ni sisi. Na uzuri tunapatikana vizuri anytime na tunafanya kwa uzuri na kiukubwa zaidi, na ndo maana tunafanya kazi kubwa. Naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya radio. Mpaka wakati mwingine, chao chao.
Mama nipe nauli nikamfate Monica, amekimbia Zambia na treni ya mizigo e. Kisa cha kukimbia madeni yamemzidi, doti 10 za kanga alizokopa hajalipa e. Anatafutwa na polisi popote hapatikani, na mimi rafiki yake niko nje kwa zamana e. Nililala rumande siku 2 kituoni, usumbufu nilioupata kwa kweli sina raha. Monica, kesi ya kanga. Mama nipe nauli nikamfate Monica, amekimbia Zambia na treni ya mizigo e. Kisa cha kukimbia madeni yamemzidi, doti 10 za kanga alizokopa hajalipa e. Anatafutwa na polisi popote hapatikani, na mimi rafiki yake niko nje kwa zamana e. Nililala rumande siku 2 kituoni, usumbufu nilioupata kwa kweli sina hae. Naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake. We Monica e, ehe, uko wapi e? Naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake. We Monica e, ehe, uko wapi e? Mahakamani wameshapanga siku ya kusikiliza kesi, asipofika nitapelekwa jela kutumikia kifungo. We Monica e, ehe, uko wapi e? Naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake. We Monica e, ehe, uko wapi e? Mahakamani wameshapanga siku ya kusikiliza kesi, asipofika nitapelekwa jela kutumikia kifungo. We Monica e, ehe, uko wapi e Monica e, e. Naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake. We Monica e, ehe, uko wapi e? Naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake. We Monica e, ehe, uko wapi e? Mame, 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 Monica tuimbe, Monica yakae, Monica tuimbe, Monica yakae, Monica tuimbe, Monica yakae. Ale mikono juu, mikono juu, mikono juu. Operation Kilombero. Kata miwa, kata miwa, kata miwa, kata, kata, kata.
We Monica e, ehe, uko wapi e? We Monica e, ehe, uko wapi e?